Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Nianze kwa nifungue kwanza kwa sala kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Takatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya maarifa yako ambayo unayaachilia kupitia Roho Mtakatifu kuwafikia watu kupitia vipindi vyetu hivi vya kila siku Jumapili. Mungu, naomba kwa ajili ya yule mtazamaji atakayefikiwa na video hii ama atakayefikiwa pia na ujumbe huu. Mungu, naomba msaidie kuelewa. Roho Mtakatifu nisaidie aweze kuelewa katika jina la Yesu. Msaidie Roho Mtakatifu kuweza kupokea katika jina la Yesu. Naomba pia Roho Mtakatifu msaidie kuweza kufanyia kazi ujumbe huu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu, ni kushukuru sana. YouTube channel yetu tumeanza Januari mwaka huu na tumeona matokeo. Tunashukuru sana mliotusapoti kuendelea kuwa hewani kila siku za Jumapili. Mungu akubariki sana. Tunaendelea, uwe na uhakika uko pamoja na maombi yetu. Dua zetu ni kuendelea kuomba Mungu aendelee kukufanikisha katika yale ambayo unatakiwa kuyafanya ukiwa hapa duniani. Jambo la pili ni washukuru sana wazazi na walezi ambao mliwafanikisha watoto wenu kushiriki kwenye kongamano la watoto ambalo lilifanyika Jumapili. Lilikuwa kubwa sana, lakini pia lilikuwa la baraka sana. Tunakushukuru na Mungu wa mbinguni akubariki. Tujiandae kwa ajili ya kongamano lijalo la mwezi Disemba, watoto wakiwa wamefunga shule. Basi tutakutana tena, tutawatangazia. Endeleeni kutufuatilia, tutawapeni updates. Tunaendelea kujipanga vizuri kwenye kongamano lijalo. Tutahakikisha kwamba tutatengeneza mfumo ambao tutakuwa na madarasa ya makundirika. Tutawafundisha watoto kwanza neno la Mungu madarasani, watapata muda wa kucheza na kushiriki pamoja, lakini pia baadaye watapata muda ambao tutakuwa na ibada ya pamoja kumuomba Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo endelea kutuombea, lakini endelea pia kutusapoti kupitia sadaka yako, na Mungu akubariki sana. Sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, leo nilikuwa nina neno tu la ushauri. Kwa kweli nimewiwa kushauri jambo kupitia hivi vipindi vyetu kuhusiana na tatizo la nguvu za kiume. Wakati mwingine unaweza kushtuka, yani kwa nini mtumishi wa Mungu ameamua kusema maneno haya? Nimeona kuna namna ambavyo shetani anatumia mwanya huu kuharibu watu, na kuna roho nyuma ya ili tatizo. Kwa hiyo nimeona ni shauri ili iweze kukusaidia, pengine wewe ambao unanitazama umekutana na changamoto kama hii, ama wewe ambaye unaanza kukutana na changamoto hii ya tatizo la nguvu za kiume. Kuna mambo kadhaa nataka nikushauri, na ukisoma Biblia Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sasa leo nitafanya hicho kipengele cha mshauri wa ajabu. Wakati natafakari mstari huu kwamba jina lake ataitwa mshauri wa ajabu, unajua kuna vitu vingine sio vya maombi. Sio vya maombi. Ndio maana nasema jina lake ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani. Kuna vitu hapo ukitafakari hili neno unaweza ukajifunza. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni ushauri tu. Yaani sio hata vya kuomba, yaani ni unashauriwa alafu unachukua ule ushauri na unaufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nimeona ni shauri hii, na adui asitumie nafasi hiyo kwa ili tatizo la nguvu za kiume kuharibu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ili tatizo la nguvu za kiume sio kubwa kama vile ambavyo linatangazwa, linapewa airtime kwenye mitandao ya kijamii.
Yani halipo kama hivyo. Imetengenezwa katika namna ambayo, na kuna watu wameingia huko kama wajasiriamali, wafanyabiashara, sijui heshima ya ndoa, sijui tibalishe na nini, wameleta madawa mengi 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 mengi, wana advertise sijui heshima ya ndoa, rudisha heshima nyumbani. Yani tatizo haliko kubwa kama hivyo ambavyo linakuzwa na mitandao ya kijamii pamoja na hawa wajasiriamali ama wafanyabiashara wanaofanya hizi biashara za kuuza hizi dawa za nguvu za kiume ama hizi tibalishe za nguvu za kiume. Na ukiangalia ikifika mahali, yani kila kibao unakuta mara mganga nguvu za kiume, mapenzi sijui nguvu za kiume. Yani tatizo haliko kubwa kwenye viwango hivyo ambavyo linakuzwa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hilo la kwanza, naomba uchukue huo ushauri. Sasa nina mambo kama manne hapa nataka niwashauri watu kutokana na hii changamoto, na ukifuatilia tu unaweza ukasaidika tu vizuri katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza ambalo nataka nishauri watu, kuna matumizi ya vinywaji vikali. Yaani unakuta mtu unaanza kuiona kwamba mimi nina shida, yani kwa nini? Nimekuwa na kijana mmoja amepitia hizo changamoto, sitamtaja, lakini imefika mahali huyu kijana, nazungumza sasa na wanandoa sasa. Hawa ni wanandoa naozungumza nao, so vijana wengine ambao hamko kwenye ndoa, nyie subirieni mpaka muingie kwenye ndoa. Nazungumza na wanandoa ambao wako kwenye ndoa ambao wanakutana na hii changamoto. Nimekutana na kijana mmoja, yeye yaani unakuta ameshatumia madawa matibalishe mengi, mara sijui malikasusu, mara sijui vumbi la Kongo, yani ana namba za Wamasai wote, heshima ya ndoa, yani ana makorokoro kibao ametumia. Sasa hivi vitu ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka nikushauri wewe baba ambaye uko kwenye ndoa, vitu gani ambavyo vinapelekea uwezo wako katika tendo la ndoa kupungua. Yaani inafika mahali unaona kama una shida. Jambo la kwanza ni utumiaji wa vinywaji vikali, maana yake pombe. Yaani ukishakuwa unatumia kwanza pombe kama pombe, kitaalamu wanasema inaenda kusumbua ubongo wakati ambao unaratibu mchakato mzima wa mwili kubalance, ambao una control movement. Unapotumia pombe unaenda kudisturb hiyo ubongo wakati. Kwa hiyo ikifika mahali unaona mtu anapepesuka hivi, maana yake ile pombe imeenda kuathiri sehemu ambayo inatakiwa kutawala mtembeo ama movement. Kwa hiyo ukiwa unatumia vinywaji vikali automatic, yani kama mwili unalegezwa mpaka amefika mahali mtu mwingine anashindwa kutembea, uwe na uhakika kuna hutaweza kufanya vizuri, hautaweza kuperform tendo la ndoa vizuri. Wala wewe hauna tatizo la nguvu za kiume. Yaani wewe tu acha pombe, yani acha vinywaji vikali. Wewe unajidunga makeivanti sijui manini manini, yani lazima uwezo wako upungue. Yani lazima uwezo wako upungue. Kwa hiyo sasa unakuja mtu anatumia vinywaji vikali anasema ah, sasa mimi kwa kweli bwana sasa hivi yani uwezo wangu umepungua kabisa bwana. Anaanza kutumia madawa sasa. Anaanza kutumia madawa. Kumbe hakuna tatizo lolote. Yaani shida ni hiyo tu kwamba pombe ndio shida. Kwa hiyo nikushauri wewe ambaye unanisikiliza. Huu ni ushauri nimekuambia kwenye kitabu cha Isaya 9:6. Vitu vingine Yesu ninasema ni ushauri tu, ni ushauri tu na kushauri. Wacha pombe, wacha pombe. Yaani kuna vitu vingine unaona kabisa kama pombe inaweza kukufanya unashindwa kujicontrol, unafika mahali unapepesuka, unafika mahali unashindwa kuendesha gari, unafika mahali unashindwa hata kujizuia kuzungumza, unazungumza ovyo, unatoa maneno ya ajabu. Kuna mtu mmoja akawa anazungumza akaniambia, ukitaka kujua siri za watu, wewe wape watu vinywaji walewe, wataanza kuongea ukweli. Kwa hiyo ina maana pombe inatumika kwenye kuhakikisha kwamba yani unatoa kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo wala wewe hauna tatizo la nguvu za kiume, ni pombe tu. Wewe acha pombe kabisa katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie. Ukihitaji maombi tukuombee kwenye hilo eneo, tunakuombea na Mungu anakusaidia kabisa. Yaani tu acha pombe utakaa sawa. Haina haja ya kusema kwamba wewe una tatizo, na shetani asitumie room hiyo kukurubuni kwamba pengine sasa nianze kutafuta yale madawa ambayo yanatangazwa kwenye mitandao ya kijamii na mimi nisaidike. Nimeshaanza kujikuta wewe tu acha pombe alafu uone hali itakuwaje, hali itakavyokuwa. Lazima hali itabadilika tu. Jambo la pili nataka niwashauri wanandoa ambao wanaanza kuona shida hiyo ni kupunguza, acheni matumizi ya dawa za kulevya. Yaani matumizi ya dawa kulevya nikiwa na maana sigara na bangi. Yaani sigara na bangi pia zinapunguza uwezo wa nguvu za kiume.
Wewe unatumia sana sigara, unatumia sana bangi, nenda kasome kwenye tips za afya, utakuta matumizi ya dawa za kulevya yanapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo ifike mahali wewe ni mhanga, unakunywa pombe, unajipiga masigara, unapiga bangi, lazima uwezo wako uendelee kupunguka. Kwa hiyo acha tu hivyo vitu, acha hivyo vitu, wala huna tatizo la nguvu za kiume, wala kabisa, wala shetani asikudanganye hapo ukaanza kujiingiza kwenye vitu vingine visivyo sahihi. Yaani wewe wala hauna tatizo kabisa. Ushauri wangu mwingine kwa watu wanandoa ambao mnapitia changamoto hiyo ni kutumia tibalishi ambazo na madawa ambayo hujashauriwa na daktari. Ni kweli inawezekana kabisa, inaweza ikatokea kwamba tatizo hilo lipo, linaweza kuwepo kabisa tatizo. Lakini nakushauri kitu hiki, hebu waone madaktari. Unajua ni hatari sana kama utaanza kutumia dawa ambazo hujafanya uchunguzi, hujafanyia investigation kujua shida ni nini. Yaani ni hatari sana kama unaumwa typhoid alafu unaenda kumeza dozi za malaria. Yaani tusifike mahali tukurupuke. Si waharibii biashara wale ambao wanatangaza hayo madawa na nini na nini, hapana. Ila najaribu kukushauri wewe, kukusaidia tu ufahamu wako. Biblia inasema ushauri tu, huu ni ushauri, na ushauri uko hivi, unaweza kuupokea na pia unaweza pia kukataa. Kwa hiyo nakushauri, yani ukigundua kwamba kuna hilo tatizo, nenda kawaone wataalamu, nenda kawaone madaktari. Wewe bwana, mimi nimepata changamoto hii na hii, sijioni kwamba hii hali yangu iko sawa, hebu nisaidie. Naweza kufika mahali napitisha wiki nzima sijasikia hali yoyote, na wakati mwingine nikitamani kwenda na mke wangu siwezi. Wewe tafuta tu wataalamu wa kushauri, wa kufanyia uchunguzi, wajue tatizo ni nini. Yaani katika vitu ambavyo vinasaidia madaktari waweze kututibu ni kujua shida ni nini. Yaani ukiona unaandikiwa vipimo, maana yake daktari kabla hajakupa dawa anataka kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo usifike mahali ukaanza kutumia mamitishamba, matibalishe, manini. Hebu nenda kwanza kajue tatizo ni nini. Kwa hiyo wewe wala pengine hauna shida, una shida ya nguvu za kiume, nenda tukacheki afya yako. Umeona madaktari watakushauri vizuri kuliko kukurupuka tu unaambiwa nafanya si ukitumia dawa ya sijui wa Masai sijui kufanya nenda kwa wataalamu wa afya wakufanyie uchunguzi, wakufanyie vipimo, alafu wakushauri dawa gani ya kutumia. Jambo la nne kuhusiana na hilo changamoto, wakati mwingine ni hizi stress tu za maisha. Unajua wakati mwingine tunakuwa tuna mambo mengi, mambo mengi. Yaani una kodi ya nyumba, una kodi sijui, una ada za watoto, biashara pale haijakaa vizuri, hiki hakijakaa sawa, watoto chakula pale nyumbani. Kwa hiyo unarejeshwa hapa, unarejeshwa hapa kwenye kikoba hiki, unarejeshwa sijui benki gani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa sababu tu ya ufahamu wako umejawa na mambo mengi, ukapoteza hamu ya lile tendo la ndoa. Kafika mahali haujisikii tu kufanya, yani haujisikii, sio mkeo, sio wewe. Na usifike mahali ukafikiri kwamba una shida ya nguvu za kiume. Ni mchakato tu wa haya maisha ya kila siku ambao unatufanya tunakuwa busy, nafika mahali hata huo muda unakuwa yani hauna. Sio mahali jamani, mimi nahisi kama na changamoto, yani naweza kapita wiki wala yani sio tatizo. Ni hali tu za kimaisha. Tumekuwa na mambo mengi ya kupambana, tuna mambo mengi ya kuyafanya. Kwa hiyo inapelekea wakati mwingine hamu ya tendo la ndoa inakuwa inapungua katikati yetu, wala hata huna shida ya nguvu za kiume kabisa kabisa. Shetani asikudanganye hapo. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwashauri ndugu zangu wanandoa ambao tuko kwenye ndoa, wakati mwingine hii tatizo linasababishwa na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo nakuta tuko nayo, mfano kisukari. Kwa hiyo wakati mwingine yanapunguza uwezo wa tendo la ndoa. Kwa hiyo usifike mahali ukaona kwamba una shida hiyo. Pengine tu ni changamoto za kiafya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ni shauri haya mambo kwa wanandoa yawasaidie, shetani asije akawarubuni. Unajua wakati mwingine shetani ana tabia ya kukuaminisha. Kwa mfano ukisoma pale anapoenda kumdanganya Hawa, anamwambia eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile yale matunda. Anabadilisha, anashughulika na ufahamu wako. Kwa hiyo ufahamu wako ukishakubali kwamba kweli mimi nina tatizo, uwe na uhakika tatizo linaweza likaanzia hapo hapo ulipokubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani asikudanganye. Yaani mimi nakushauri fanya mazoezi, sawa?
Nimekushauri hivyo vitu vingine, lakini pia fanya mazoezi, kula vizuri, acha kutumia vinywaji vikali, acha kutumia madawa ya kulevya, jaribu kubalance mambo yako, kupunguza stress, kula vizuri, fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Alafu utakuja kunishukuru baadaye. Huu ni ushauri tu, yani nawashauri wanandoa wenzangu. Yani sifike mahali mkaingia kwenye mtego wa adui, mkaanza kujidunga madawa, alafu mkafika mahali mkaingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawashauri wanandoa wenzangu, hayo mambo tuzingatie. Hebu na wewe yapime, usiwe mwepesi kusema hamna bwana, iko hivyo. Hebu fikia mahali tafakari kile ambacho nimekushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana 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 sana. Na wakati mwingine hayo kuna issue zingine sio hata za kuomba, yani ni issue tu za kushauriwa, issue za kisaikolojia, usaidiwe. Yani ufanya mazoezi kama nilivyosema, fanya mazoezi kunywa maji ya kutosha, mwili upate muda wa kupumzika, alafu utakuja kuona mabadiliko yake. Basi Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee katika jina la Yesu Kristo, na baadaye huko mbele Mungu akitusaidia tukafikia hatua fulani, tutakuwa na madarasa ya ndoa, tutakuwa na madarasa ya ndoa, marriage class. Nimeona, ninafuatilia baadhi ya watu, walimu wengi ambao wanafundisha masomo ya ndoa. Wengine wanafundisha kweli vizuri, tunabarikiwa, lakini kuna vitu vingine naviona havina uhalisia. Yaani mtu anafundisha somo la ndoa. Kwa mfano mmoja nilishawahi kusikia mwalimu mmoja anafundisha akasema, ifike mahali unamtoa mke wako au tunampeleka kwenye hoteli ambayo yani unafungua kwa kuswipe. Yani ufungui na ufunguo wa kuswipe. Of course ni kitu ambacho kinawezekana, lakini tukija kwenye uhalisia wa maisha yetu, mtu tu chakula pale ni changamoto nyumbani. Unamwambia amtoe out kumpeleka kule. Ni kweli, sio kwamba ni mbaya, ni mbaya, ni nzuri, lakini naona vitu vingi wakati mwingine vinafanywa kama vile tu kuhamasisha. Yaani ni mtu ana, lakini kuna uhalisia kuhusiana na ndoa. Kwa hiyo nasifike mahali kuona huyu kijana mbona mdogo anaanza kutufundisha masomo ya ndoa. Nataka nikwambie neo hiyo neema ya Mungu kabisa, neo neema ya Mungu. Na mimi Mungu amenisaidia niko kwenye ndoa sasa hivi mwaka wa 6 nafikiri, mwaka wa 6 sasa. Kwa hiyo nina vitu ambavyo ninaweza kukufundisha wewe mwanandoa mwenzangu, lakini pia na wewe kijana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akitusaidia huko mbeleni tutakuwa na hiyo darasa la marriage class, tutafundisha uhalisia na ukweli kuhusiana na ndoa, Mungu anataka tuishije na namna gani ya kushinda vile vikwazo vilivyoko ndani ya ndoa ili kutengeneza ndoa ambayo imejaa afya na ya utukufu mbele za Mungu katika jina la Yesu. Basi nimshukuru Mungu, tukutane tena Jumapili ijayo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana katika jina la Yesu. Mungu umesema katika wingi wa mashauriano jambo huwa linathibitika. Asante Bwana kwa ajili ya yale mambo ambayo nimewashauri watazamaji na wafuatiliaji wetu Bwana, katika jina la Yesu. Shetani anatumia mlango huo kuharibu ndoa za watu katika jina la Yesu. Mungu, naomba yule ambaye amenisikiliza mpe neema ya kufanyia kazi yale ambayo nimeshauri sawa sawa na mapenzi yako Mungu, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, tukutane tena Jumapili ijayo katika jina la Yesu Kristo, amen. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa tunapopandisha vipindi vyetu kila siku Jumamosi na Jumapili. Amen.
Hakuna